Kuhusiana na uzamani na usasa. Umeshasikia watu wengi sana wakisema, mziki ulikuwa zamani bwana, siku hizi hamna mziki, hamna kitu siku hizi. Au watu wanasema, wasanii wa kale walikuwa kitambo, zamani ndo kulikuwa kuna wasanii wanaandika nyimbo kali alafu ngoma zina ujumbe. Siku hizi hamna wasanii wanaoandika ngoma zenye ujumbe. Ama watu wanasema tena, hii ndo iko sana, watu wanasema ngoma za zamani zilikuwa zinadumu sana. Yaani ngoma inadumu kiasi kwamba mpaka kesho ukisikiliza unaona kama mpya, kama imetoka jana. Tofauti na nyimbo za siku hizi, bubblegum music tu, ngoma ikitoka leo Jumatatu, kesho Jumanne hutamani kuisikiliza. Na maneno mengine mengi yanayofanana na hayo. Mimi naona sio kweli. Ni uongo kabisa kusema kwamba miziki ya zamani, ngoma za zamani, wasanii wa zamani walikuwa noma wanyama kabisa kuliko wasanii wa sasa hivi. Kwa nini sio kweli? Ni kweli kitambo kulikuwa kuna wasanii wazuri na wapo pia wengine ambao walikuwa sio wazuri sana. Na sasa hivi pia wapo wasanii wazuri na wapo pia ambao wengine sio wazuri sana. Zama zinabadilika tu. Kuna vitu viwili vinavyosababisha watu wengi waseme hivi, na pengine wengi wanasema lakini hawajajua ni kwa nini wanasema. Cha kwanza, miziki ya zamani tunasema inadumu ama tunaiona inadumu si kwa sababu mizuri. Ipo mingine ni mibaya lakini still inadumu mpaka kesho. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu miziki ya zamani ni memory, inatupa kumbukumbu ya maisha ya miaka kadhaa nyuma, moments zile ambazo tulikuwa tuko nazo kipindi hizo nyimbo zinatoka. Na kama utachunguza zaidi utaona nyimbo nyingi ambazo hata leo ikipigwa watu tunaruka oya oya, lakini miaka hiyo ya nyuma wakati inatoka hatukuwa tunaruka oya oya wala hatukuwa tumeipokea kwa ukubwa huu ambao tunaipokea pengine leo. Zipo nyimbo nyingi ambazo kipindi zinatoka fresh tu, yani kawaida tu imetoka, watu wanaisikiliza okay poa. Lakini miaka inavyozidi kwenda mbele, hilo dude likija kulia leo eneo fulani hivi la public kinanuka sana. Ni kwa sababu gani? Ni memory tu. Kwa hiyo hata hizi nyimbo ambazo zinatoka leo tunasema ni bubblegum music, miaka 10, 15 ijayo tukija kuzisikiliza kipindi hicho tuko wazee, tutaongea lugha hii ambayo tunaongea sasa hivi ya kusema kwamba da, hii muziki ilikuwa noma sana. Sasa na hii ni kama msanii tu. Utakuta wasanii wengi kipindi wanatoa ngoma, raia na wasanii wenzao wanakuwa hawazingatii hata kidogo, wanawachukulia poa tu. Lakini inafika kipindi yule msanii kama anakausha, anaachana na mambo ya muziki, ndo pale zinaanza zile kauli, oh, toa madude, unajua mwanangu ulikuwaga mbaya sana, ulikuwaga noma mwanangu, hebu sikiza dude lako hili. Lakini kipindi anafanya watu wanakuwa hawazingatii. Kwa hiyo nadhani ni nature yetu tu sisi, tuna ile tabia ya kwamba hatukikubali kitu pale pale mpaka wakati uende. Na hiyo ndo maana unaona labda mtu akifa ndo tunaanza kukumbuka na kumuona alikuwa mnyama kwa matukio aliyofanya. Pale pale tunakuwa tukikubali mpaka muda uende ndo tunaanza kukikubali. Ni ka nature fulani ambapo kapo. Lakini sababu ya pili ambayo ndo kubwa zaidi ni kwa nini tunaona vitu vya zamani vilikuwa vinadumu. Hiyo zamani utakuta kichwa chetu, akili yetu tunaifeed vitu vichache, content chache sana, kwa sababu kulikuwa hakuna access ya kupata content nyingi kwa wakati huo. Access ya kupata hivyo vitu ilikuwa hakuna, kwa sababu sana sana mambo ya utandawazi yalikuwa bado hayajawa makubwa sana. Nitakupa mfano. Zamani ulikuwa unaweza ukawa unasikiliza kipindi cha redio kinaendeshwa Jumatano, ndo kinapiga mziki wa aina fulani, ukasikia huo wimbo kwa mara ya kwanza Jumatano. Huo wimbo utakuja kuusikia tena mpaka Jumatano ijayo. Kwa hiyo siku 7 zote, hii wiki nzima usikii. Na kama hauna access hata ya kurekodi, wachache sana walikuwa na access ya kuweza kurekodi waendelee kusikiliza. Hakukuwa na access ya hivyo vitu kwa watu wengi. Kwa hiyo ile hali ya kwamba umelishwa kitu kimoja ndani ya wiki moja ilikuwa inaweza kukupa we hamu ya kutaka kuisikiliza tena na tena. Unakuwa nyimbo inakuwa adimu we kuipata. Sasa hivi ni rahisi sana msanii akitoa wimbo dakika 0 chap kama upepo unakuwa ushaipata kwenye WhatsApp. Nyimbo unayo, unaweza kuifanya vyovyote unavyotaka. Ukaisikiliza masaa mawili, risala tatu, wewe mwenyewe unaipigia cover. Lazima uizoee na lazima uione ya kawaida. Na lazima useme kwamba haidumu, haikai sana kwa sababu unakuwa umeshaizoea. Zamani, nitakupa mfano mwingine. Zamani Channel 10 walikuwa na kipindi kinaitwa Muziki Moto Moto. Unyama kabisa, zinapigwa pigwa machupa matano. Kwa sisi watu wa mkoani na tunaopenda na kufuatilia mziki, Kilikuwa ni kipindi kikubwa sana, yani lazima madogo utatukuta tumekaa nyuma ya runinga pale tunaangalia machupa gani mapya yanapigwa leo. Na chupa ukiliona leo unaweza usilione tena, labda baada ya siku 3 siku 4 ndio ukakutana nalo tena. Hapa katikati unakuwa ulioni tena. Hamu ya kulisubiria inakaa kwenye akili na ndio inabaki kama memory. Kile kitu huwezi ukiona kinachuja mapema, kwa sababu kwanza ukipati mara kwa mara. Ndio maana pilau likawa pia msosi mzuri kitambo kwa sisi madogo, kwa sababu pilau unakutana nalo kwenye sikukuu. Hapa katikati unacheza na ugali, unacheza na mboga za majani, mmetoboa kidogo wali maharage, alafu mnacheza na ugali, mnacheza na ugali tena maziwa mtindi. Pilau unakutana nalo kwenye sikukuu. Ndio maana pilau likawa noma, yani kukisikia sehemu kuna pilau watu wanaweza wakaingia wanagombana kwenye shughuli kwa sababu ya nini? Wali ambao umewekwa rangi ya njano. Kitu kinapokuwa adimu kinabaki kwenye memory, unakuwa unakitamani mara kwa mara. Sasa hivi unaweza kwa siku ukaona video ngapi? Au mimi nikitoa video unaweza ukaiona mara ngapi? Mchawi simu yako tu pap bando. Unaangalia video ikiisha unarudia mara pili, ikiisha unarudia mara tatu. Unakuwa ushakinai. Huwezi kukiona tena kipya baada ya siku kadhaa. Utataka kuona kitu kingine. Achana na hilo. Na kwa nini nimekuambia kwamba kichwa, akili ilikuwa inalishwa content chache? Access ya kupata vitu ilikuwa hakuna. Kwa hiyo kitu ambacho mfano umeona mziki leo, hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukakiona mbali na mziki. Sana sana utaona filamu, utaona maigizo. Njoo kwenye mfano wa maigizo. Unajua tulikuwa tunaangalia movie, lakini unaona kabisa kuna sehemu fulani kila Jumamosi ndo anaonyesha tambala jipya. Kwa hiyo wewe Chuck Norris unakutana naye kila Jumamosi, Michael Dudikoff unakutana naye kila Jumamosi, Rambo Schwarzenegger, Dame, Bloodsport ile, Bolo Young Nobe huyu hapa. You are next, Dame anamwambia Nobe. Nobe anamwambia Dame. Umenielewa vizuri? Unakutana nalo kila Jumamosi. Dame usipomuona Jumamosi hapa katikati umuoni tena. Shughuli ya Dame inakuwa imeisha paka Jumamosi ijayo ndo unajua unakutana na Dame, Mithun ama Amita ama nanili yule mwanetu anaitwa nani, Amrish Puri. Kwa hiyo hakukuwa na content nyingi. Hiyo ilipelekea ukiona movie, yani wewe paka leo kwa nini unadhani movie la Chuck Norris lile linaitwaje lile? Delta Force lile. Delta Force lile Chuck Norris kwenye ndege, ama American Ninja zile 1 mpaka 5, mimi naweza kuhadisia zote. Hazitoki kwenye memory kwa sababu kiu ya kuitazama pamoja na ile access ya kuipata ilikuwa ni ngumu. Wewe angalia kwa siku sasa hivi una Netflix hapo magetoni. Kwa siku unaweza kumaliza matambala 20 kama una muda wako hata 30. Katika matambala 20 uliomaliza, lile la kwanza ulilotazama haliwezi kubaki tena kwenye memory ukaona ni jipya, kwa sababu ushaona vitu vingi sana. Zamani tulikuwa tunaangalia kwa mfano watu kama The Comedy. The Comedy walikuwa ni watu ambao kweli ikifika saa 1 watu wote kwenye runinga tunawatazama. Hakukuwa na kitu kwanza The Comedy mbali, achana The Comedy. Kulikuwa kuna mchezo unaitwa Tausi. Majirani tu hapo Kenya. Tausi ilikuwa inapigwa kila Jumapili kama sikosei. Tulikuwa tunaenda kuangalia sehemu fulani hivi. Tausi tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, watu wote tuko nyuma ya runinga. TV inchi 14 tunaangalia ile Tausi mwanzo mpaka mwisho. Tukishamaliza kuangalia Tausi hii wiki hapa katikati hatukutani na kitu chochote. Akili yetu inakuwa hatuwezi kuifeed kitu kingine, hamna kitu kipya mpaka Tausi nyingine ije katikati. Ndivyo hata ilivyokuja kuwa kipindi cha The Comedy wakati inatoka. Sasa hivi utakuta una Netflix. Sawa, umetazama labda tambala lako, umeangalia ile series ile The Yard, ukaangalia sijui ile Fatma, unaona the way wataki wanavyoumiza, sijui ni wataki wale. Alijaisha hilo, kuna li application jingine nalo linaonyesha tu mamovie, unakutana na lile naitwaje lile Who Killed Sarah, sijui unakutana na lile jingine tena. Kichwa, hebu angalia kichwa kinawezaje ku afford hayo ma series yote. Achilia mbali huko, unakuja kwenye vingamuzi vyetu vya maskani, unakutana na matamthilia ya Kifilipino haya yapo hivi. Haiwezi kuwa kama kile kipindi cha kwamba Tausi Mjuba anaitwa nani yule dogo lao Lina na nani Siti binti Kasiri, unakutana nao tu kila Jumapili. Hiyo unaangalia na jinsi tulivyomisi, ilikuwa Jumapili unatazama, afu ikija marudio sio ilikuwa Alhamisi sio Jumatano, marudio pia nao unaangalia na marudio. Hakukuwa hapo katikati kuna kitu chochote ambacho unaweza ukakiona. Tausi inabaki kwenye historia ya watu, na mtu mwingine anaweza ukamsikia anakuambia siku hizi watu hawawezi kuigiza. Sio siku hizi watu hawezi kuigiza. Unaona vitu vingi sana katika kichwa chako. Kwa hiyo ni ngumu sana kurealize kwa sasa hivi kwamba hawa wanaweza hawa hawawezi. Lakini haiwezekani miaka yote 10 20 watu hawaja grow up.